Karibuni darasani, mimi ni Farida Othman. Mbona hii nywele, mmeona hii stitch? Ndio tutaenda kuisuka leo, sawa? Kwanza kabisa zingatia mkato ambao tumeusuka, lakini kumbuka tunasuka stitch. Kata mstari ambao utakuwa umenyooka vizuri kabisa. Sawa? Umeona mbele nitagawa kinywele changu kidogo ndio nitakachoanzia kusuka. Nitachota nywele ya mteja alafu nitasuka mara ya kwanza, mara ya pili. Nitachota tena nywele ya mteja, nitasuka mara ya kwanza, mara ya pili. Kama umenotice mpaka sasa rasta niliyoongeza ni ile ile moja, ndio nitaenda kuongeza ya pili hii hapa. Sawa? Umeona nilivyoibana nywele yangu. Nywele yangu ina mawimbi hii. Nitasuka mara ya kwanza, mara ya pili moja nitaiachilia, nitachukua nywele ya mteja, afu ile nywele niliyoacha nitaichukua, nitasuka tena mara ya kwanza, mara ya pili. Nitachota nywele ya mteja, ndo nitaenda kuongezea tena rasta. Sawa sawa. Kwa hiyo unachotakiwa kukifanya ni kwamba unapoenda kuongezea rasta, hakikisha kwanza umechota nywele ya mteja kama hivi, ndio uongeze rasta kama hivi. Usuke mara ya kwanza, mara ya pili utachukua tena ile uloiacha, utaisuka tena ndio utaendelea. Lakini kwa kuwa tunasuka nywele ambayo ni nyembamba, kwa rasta hatutaongeza mara nyingi sana. Kama umenoti hii tunaongeza hapa ni mara ya 4. Tunaelewana? Lakini ingekuwa ni eboebo hapo tungekuwa ya eboebo ambayo ni kubwa kubwa tungekuwa tumeshaongeza mara nyingi. Kama utakuwa na swali na chochote niandikie katika sehemu ya comment. Kuna watu wengine wananiambia madam, mbona mimi nikisuka hivi haitokei? Sawa, lakini naomba nikutoe hofu kwa sababu kusuka sio jambo la siku moja au siku mbili, ni process, sawa? Kwa hiyo unapojifunza leo ukafanya mazoezi kesho ikatokea tofauti, kesho kutwa, kesho kutwa, kadri unavyofanya mazoezi zaidi ndivyo ambavyo utajua zaidi. Sawa? Okay, naomba nirudi kwenye darasa kwamba nywele tumeongeza mara 4 na tumeisuka mpaka mwishoni huku. Nitakapenda tena kuongeza ni hasa kule kwenye upande wa mkiani, urefu hasa kwenye nywele yangu ambayo inabakia chini. Kwa unachotakiwa ukifanya unapomaliza kuongeza rasta, unaendelea tu kusuka kawaida, unachota nywele ya mteja, unasuka mara ya kwanza, mara ya pili, unachota tena nywele ya mteja mara ya kwanza, mara ya pili, unachota nywele ya mteja. Hivyo hivyo mpaka ambapo tunaenda kumalizia mstari wetu. Sawa? Kwenye upande wa mkato, kama ukiangalia mistari ambayo naisuka sasa hivi naikata kama ina kakona fulani hivi. Sawa? Nilikwambia tutaongezea upande wa mikiani. Umeona tunavyoongezea? Sawa, kama unahitaji nywele yako iwe ndefu ndo utaongeza. Kama unahitaji iwe fupi ina maana hautakuwa na haja ya kuongeza. Na usipoongeza, hii ina maana kwamba ile nywele itakuwa ni nyembamba. Si ndio hivyo? Yes, nywele itakuwa ni nyembamba, kwa hiyo hivyo. Lakini kama itakuwa ni nanili, itakuwa unahitaji nywele ziwe na ujazo extra, basi utaongezea rasta. Na hasa kwenye mistari ile kwa kuwa ni membamba sana, hata upande wa knotless nywele zisiwe nyembamba sana. Sawa. Okay. Sasa I hope kwenye huu mstari mmoja mmejifunza kitu. Tunaelewana kwa sababu mistari ni mingi sana. Nikisema niisuke yote hapa. Nikisema niisuke yote hapa kwenye hii video, utaweza jikuta kwamba tunatumia hata masaa matatu yani kwenye video moja. Najua wengi hatuwezi kuangalia. Sawa? Haya, unachotakiwa kukifanya, nitakuwekea hii picha ya hii nywele. Kwa wewe utaangalia hii mistari ilivyoenda. Kama mistari imeanzia kushoto kwenda kulia, ina maana utaangalia mistari. Nimeshakufundisha kusuka mstari mmoja. Utaangalia ile mistari, ndipo hapo utajua direction ya mkato ulivyoenda, kisha utafanya mazoezi. Kitu kingine, tunawakaribisha katika madarasa yetu ya live. Chuo kipo Dar es Salaam, Tegeta, Tanzania. Tunafundisha kusuka nywele aina zote. Tunapokea wanafunzi hata kama hujui. Mafunzo yetu sisi ni ya uhakika. Ada ni kuanzia shilingi 300,000 mpaka shilingi 600,000. Karibuni sana, hosteli zipo shilingi 100,000 kwa mwezi. Namba kwa maelezo zaidi ni hii ambayo unaiona kwenye screen. Jambo ambalo unapaswa kuzingatia na la msingi sana kwa wale ambao tayari mna saluni, unataka upgrade. Unataka tu labda ujue mikato kama hii, unataka ujue stitch. Sawa, njoo darasani kwetu, tutalipia shilingi 200,000 kwa mwezi mmoja na tutakufundisha vizuri sana. Kwa wale wengine ambao nyinyi mnatokea mikoani, karibuni na hosteli zipo, mafunzo na huduma tunazotoa sisi ni za uhakika. Umeona hiyo stitch ilivyokaa vizuri. Hebu jiulize, una saluni yako, umekuja umejifunza, Na umerudi ofisini kwako, wateja unawaletea kitu kama hichi. Kwa sababu wateja wanataka vitu vizuri, sawa? Sio mitindo ni ile ile miaka nenda miaka rudi, akija unamsuka mtindo ule ule, wateja watakuhama, utahisi kwamba namna gani vipi, kumbe tu wewe huduma yako haujaiboresha. Unaiboresha vipi? Elimu haina mwisho, njoo darasani, jifunze. Tenga mwezi wako mmoja jamani, mimi mwezi wangu mmoja unaenda kusoma stitch, naenda kusoma mikato, naenda kuongeza ujuzi. Njoo darasani, njoo jifundishe. Ukitoka hapa na kuhakikishia wateja wenyewe wataongezeka, kipato pia kitaongezeka. Sawa? Mimi ni Farida Othman. Kujiunga na magrupu yetu ya WhatsApp utalipia shilingi 12,000 tu. Sasa upande wa nyuma ninachokwenda kukifanya mimi ninasuka knotless. Sawa? Mbele nimesuka stitch, nyuma ni knotless. Kwa wale ambao ni wateja pia karibuni, tunasuka nywele aina zote. Mwishoni nitakuonyesha final touch, nitakutajia na bei. Okay? Umeona ninachokifanya? Nasuka knotless, naongezea rasta kawaida tu kama ambavyo tunaongeza kwenye knotless. Tukiongeza rasta, suka mara ya kwanza, mara ya pili. Kama bado utaongeza rasta nyingine, inategemea sasa na ujazo ambao wewe unaohitaji. Kama unataka ujazo mkubwa, basi kama nilivyokuelekeza pale awali, utaongeza rasta hivyo mpaka pale ambapo tunaona ujazo wangu huu umenitoshea. Na ili kupata nywele ambazo zinalingana, ni vyema kwamba kama unaongeza nywele yako mara 5, basi zote ziwe mara 5. Kama mara 7, zote mara 7. Yani usiongeze ongeze tu. Sawa, hii ni final touch ambayo naenda kuonyesha hapa kwa wale ambao ni wateja. Nywele ikiwa complete kama hii. Hii nywele sasa hivi tunaisuka kwenye offer. Sawa, rasta tulotumia ni rasta nzuri original classic. Shilingi 75,000, kila kitu ni juu yetu. Mimi ni Farida Othman, tupo Tegeta Tanzania. Booking namba hiyo ambayo unaona kwenye screen. Umeona dada alivyopendeza. Hebu boss, nenda na hii nywele ofisini wiki hii jamani. Utapendeza sana. Okay, mimi ni Farida Othman, asante. Nikukumbushe usiondoke bila kusubscribe YouTube channel hii kwa sababu vipo vitu vingi ambavyo tunahitaji kukufundisha. Asante, naendelea kuwa nasi.